Breaking news.
Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu. Leo ni siku ya Jumamosi. Kila wakati nitakuwa na kukabidhi updates kwa kile ambacho kinaendelea katika kaunti ya Kakamega kwa mkutano wa Edwin Sifuna. Sasa giza kimeweza kutanda baada ya wale ambao walikuwa wanadhani kwamba mkutano wa Edwin Sifuna hautakuwa katika kaunti ya Kakamega. Vile habari tumepokezwa sasa hivi ni wazi kwamba vijana wa Gen Z na Wakenya wazalendo wamejaa, yaani wamefurika uwanjani wanaposubiria Edwin Sifuna, huku wakiimba nyimbo za kusema ya kwamba sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Mkutano huo utafanyika katika uwanja wa Amalemba katika kaunti ile ya Kakamega, ni mjini mwa kaunti ya Kakamega. Lakini naomba kuuliza swali kabla nizame kwa kueleza yale ambayo yanaendelea. Je, ungetaka Edwin Sifuna kuwania kiti cha urais 2027? Je, ungetaka Edwin Sifuna kuwania kiti cha urais 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Sasa wacha tuendelee ili nikujulishe vile hali ilivyo. Kulingana na habari zile ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari, ni wazi kwamba uwanja wa Amalemba umejaa sasa hivi wakati tunapoenda hewani mida hii ya saa 4 asubuhi na dakika 10 sasa. Ukitazama hapo hewani tunafahamishwa ya kwamba tension in State House, breaking news, millions of Kenyans spotted walking towards Kakamega to attend Sifuna's and Team Linda Mwananchi rally in Kakamega town. Yaani wanasema ya kwamba mtetemeko umeweza kushika baadhi ya viongozi wale ambao wanaonekana kumulenga Edwin Sifuna kwa sababu watu wamejaa, wengine wanaingia katika uwanja wa Amalemba katika kaunti ya Kakamega. Unapotazama hapo picha za kuonyesha wazi vile watu wamejaa sasa hivi wanapomsubiria Edwin Sifuna kufika katika uwanja wa Amalemba, kumaanisha wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba hataingia katika kaunti ya Kakamega sasa ataingia rasmi, kwa sababu vijana wa Gen Z washafurika, huku wakisema watakuwa wanatoa ulinzi mkali kuhakikisha kwamba kuna utulivu katika kaunti ya Kakamega. Na sasa hivi habari zingine ambazo tunafahamishwa ni wazi kwamba wazee katika jamii ya Mulembe Nation nao wameweza kusema ya kwamba kile ambacho wanakitaka katika mkutano wa Edwin Sifuna ni utulivu. Yeyote ambaye ataenda kuleta vurugu atakiona. Kulingana na habari hizi ambazo tumezipokea zinasema ya kwamba Luhya elders declares to deal with anybody trying to stop Sifuna and the team Linda Mwananchi rally which will be happening in Kakamega town, cursing any kind of attack and hired goons to stop him. He is our son, we must fight for him, don't try us. Yani hao ni wazee kutoka jamii ya Mulembe wametishia kudeal na wale ambao wataleta vurugu katika mkutano wa Edwin Sifuna, huku wakisema lazima watapambana na wale ambao watakuwa wanaleta vurugu. Kile wanataka ni utulivu katika uwanja wa Amalemba katika kaunti ya Kakamega. Na sasa habari zingine ambazo tumepokezwa kuhusiana na mkutano huo, vijana wa Gen Z sasa hivi walipoingia katika uwanja wa Amalemba wametoa tisheti zao kuonyesha upendo kwa Edwin Sifuna. Unapotazama hewani, breaking news situation right now in Kakamega, Luhya residents removes shirts as a sign of love ahead of a peak rally. Yani wakazi wa kaunti ya Kakamega baadhi yao wametoa shati zao kuonyesha upendo Kwa Edwin Sifuna wakati atakapofika katika uwanja wa Amalemba wakati wowote kuanzia sasa. Huu ni mkutano wa pili Edwin Sifuna anaandaa tangu ang'olewe kutoka wadhifa ambao anashikilia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, ingawa mahakama iliweza kuzuia marekebisho ama mabadiliko hayo rasmi hadi kesi isikizwe na kuamuliwa. Mkutano wa kwanza alifanikiwa kuufanya katika eneo la Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Watu wakajaa wengi, yani waliweza kufurika uwanjani wa Kitengela pale. Kisha baadaye wakati kulikuwa na mazungumzo hapa na pale, wakaweza kushuhudia gesi za kutoa machozi, huku kila mmoja akitoka katika eneo hilo. Lakini sasa hivi ni mkutano wa pili ambao ataandaa katika uwanja wa Amalemba, ambao sasa hivi wakati tunapoenda hewani umefurika Vijana wa Gen Z wa Kenya Wazalendo na watu wote kutoka eneo la Mulembe Nation wamejaa pale. Mkutano huo utafanyika chini ya ulinzi wa wananchi, huku ripoti ambazo tunazipokea ni kwamba kutoka upande wa serikali inadaiwa kwamba hawajui mkutano huo kama utafanyika, lakini tutasubiri, nitakuletea habari hizo kwa kina katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Edwin Sifuna atakuwa anaungwa mkono katika mkutano huo. Wale ambao watakuwa wanahudhuria miongoni mwao ni Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi, Richard Onyonka ambaye ni seneta katika kaunti ya Kisii, Anthony Kibagendi ambaye ni mbunge katika eneo bunge wakilishi la Kitutu Chache Kusini, na viongozi wengine akina Cliff Gisairo ambaye ni mbunge wa Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira, Eric Omogeni na wengine wengi, huku gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo akiwa ni mmoja wa wale ambao wamekomaa kisiasa kuhudhuria mkutano huo, huku wakitishia ya kwamba hawezi kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto katika awamu ya pili katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi wakati tunapoenda hewani, mrengo ule mwingine wa chungwa, kwa sababu sasa hivi chungwa limekatika katikati, Edwin Sifuna ameenda na kipande kingine, huku kipande kingine kikienda kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga. Nao wameweza kuandaa mkutano ambao wanasema ni kulinda ground, mkutano ambao utafanyika katika uwanja ama katika kaunti ya Siaya na kumkaribisha nyumbani Oburu Odinga kama kiongozi wa chama cha ODM, huku Sifuna wakiwa katika kaunti ya Kakamega kwa sababu waliona jinsi ya kuzuia kufanikiwa kwa Edwin Sifuna kufanya mkutano mkubwa ni kuweka mkutano mkabala mwa kaunti ya Kakamega. Lakini wengi wale ambao wanaunga Edwin Sifuna washajaa katika uwanja wa Amalemba. Sasa siasa hizi ni kuonyesha kwamba mrengo huu wa Edwin Sifuna wamesema liwe liwalo liwalo na liwe. Chungwa hiyo yenu, enda na machungu yenu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane, nitakuwa papa hapa kuhakikisha ya kwamba nimewaletea habari zote vile zinaendelea kushuhudiwa katika kaunti ile ya Kakamega. Nimefahamishwa sasa hivi leo ni siku ya kusherekea Happy World Mother Tongue Day, yaani lugha ya kwanza leo ndio inasherehekewa. Na mimi nasherekea ile lugha ya kwanza yangu. Rituko rigiya bari moto mogotorigereria kera engaki. Happy World Mother Tongue Day, yani kusherekea siku ya kwanza, ile lugha ya mama. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.